Watukufu wa Islam, tusalie hapo hapo katika misikiti. Waadhini wetu wanafanya kazi mzuri sana na thawabu zao ni kubwa sana, lakini katika adhana ya alfajiri wana dosari na kuna hatari ya wao kukosa thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sala ya alfajiri ni saa 11 na dakika 10 mpaka na robo, lakini waadhini hawa wanafungua spika kabla saa 10, saa 10 kasoro wanafungua, huku wakinadi sala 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 sala, wanaimba kasida, wanasema maneno yasiyofaa, wanasema amka uje uswali, na kama hukuamka chumba hicho ulicholala ndiyo kaburi yako, shuka hiyo uliyojifunika ndiyo sanda yako, kitanda ulicholalia ndiyo jeneza lako. Wanasema maneno haya na huwa wanayarudia. Jambo hili halipo katika sheria ya dini kusema maneno kama haya, na wala halipo kwamba wewe uanze mapema kunadi sala kwa sauti kubwa. Ujue hapo mtaani hatuishi peke yetu Waislamu, tunaishi na watu wa madhehebu mengine. Hapo mtaani kuna wagonjwa usiku mzima hawakulala, unakuja kunadi sala na kuimba kasida na kusema maneno yasiyofaa. Hawa usiku mzima hawakulala, wewe unakuja kufungua spika kwa sauti kubwa ukawa unanadi swala. Kuna watoto wadogo pia wamewasumbua mama zao. Wakati ule wa saa 10 ndio mwanzo mtoto yule anapata usingizi, wewe unakuja kuuharibu usingizi ule. Watukufu wa Islam, halipo hili. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa swala ya alfajiri ni adhana mbili. Adhana ya kwanza alikuwa akiadhini sahaba Abdullah bin Ummi Maktum, na adhana ya pili alikuwa akiadhini Sayyidina Bilal bin Rabah. Wanapomsikia Abdullah bin Ummi Maktum anaadhini, wanajua sasa ni wakati wa kuamka na kujiandaa kwa ajili ya kwenda msikitini. Na akiadhini Sayyidina Bilal, watu huwa wanajua kwamba sasa wakati wa sala umeingia. Sasa hivi Sayyidina Bilal hayupo na Sayyidina Abdullah bin Ummi Maktum hayupo, lakini adhana mbili hizi tunaweza kuziendeleza, na wanawazuoni wametuambia ili watu wabaini adhana ya kwanza kwa ajili ya kujiandaa na adhana ya pili kumaanisha kwamba wakati wa sala umeingia. Basi katika adhana ya kwanza lile neno la as-salatu khairun minan naum liondolewe, iwe ni adhana ya kawaida. Atakayesikia anajua kwamba sasa hii ni adhana ya kujiandaa kwenda msikitini. As-salatu khairun minan naum, neno hili liwepo katika adhana ya pili, na tunatakiwa tuanze kunadi sala kabla ya sala kwa nusu saa tu, adhana ya kwanza, na adhana ya pili ni wakati ule ukiwa tayari wa sala. Watukufu wa Islam, hebu tufanye mazuri ili Mwenyezi Mungu aridhike na sisi. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa in tanaza'tum fi shay'in Farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin.